Ningependa tuingie moja kwa moja katika somo letu fupi ambalo lina kichwa kinachosema kuzaliwa kwa ufalme wa nuru katika maisha ya kwako.
Amen.
Kuzaliwa kwa ufalme wa nuru katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na moja kwa moja tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 15. Naomba tusome.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa 15.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja amepanda mwanapunda.
Usiogope ewe binti Sayuni, tazama Mfalme wako anakuja na amempanda mwanapunda.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Mfalme huyu ni nani?
Oho.
Mathayo sura ile ya 2 na mstari wa 2.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wake wa 2.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi sasa tumekuja ili tupate kumsujudia.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Haya ni maneno ya mamajusi wakihoji ya kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi, kwa maana tumekuja ili tupate kumsujudia.
Amen. Sawa. Amina. Amina.
Na hii inathibitisha hapa tayari mfalme huyu aliyekuwa anatabiriwa kwenye kitabu kile cha Yohana ni kwamba amekwisha kuja tayari kwa watu wa zamu hiyo.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na sisi katika zamu yetu, kwa katikati ya miaka ya miezi 12, mwezi wa 12, tarehe 24 kuamkia tarehe 25 ni usiku wa kuzaliwa kwa ufalme wa nuru katika maisha ya kwetu.
Ehe. Sawa. Amen. Hey. Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Kitabu kile cha Zekaria sura ya 14 na mstari wa 7.
Kitabu cha Zekaria sura ya 14 na mstari wake wa 7.
Soma.
Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Lakini itakuwa siku moja
Lakini itakuwa siku moja
iliyojulikana na Bwana,
ambayo imejulikana na Bwana peke yake. Ehe.
Si mchana wala si usiku,
Sio mchana wala sio usiku, lakini itakuwa ndiyo
lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni
wakati wa jioni
kutakuwako nuru.
Kutakuwepo na nuru.
Tupo tayari.
Ufalme wa nuru kuzaliwa katika maisha yetu. Mwandishi anasema siku si wakati wa usiku, wala sio wakati wa mchana, bali ni jioni.
Yes. Amen. Ndiyo.
Hebu sema jioni.
Jioni.
Hapo ndipo kutakapokuwepo na nuru. Unapozungumzia jioni, unazungumzia mwisho, hatima, uzee, mwisho wa mwaka.
Yes. Amen. Ah, ah. Ho. Yes.
Jioni.
Oho.
Jioni ya miezi 12 ya mwaka 2025 ni mwezi wa 12 mwishoni ama kileleni.
Ndiyo. Amen. Hallelujah. Amina.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kuzaliwa kwa ufalme wa nuru katika maisha yako ni usiku wa kuzaliwa kwa ufalme wa nuru, usiku wa kuvaa vazi jeupe kuwakilisha nuru halisi kwenye maisha yako.
Sawa. Yes. Amina. Sawa. Amen. Yes.
Usiku huo utakuwa unakabidhiwa nuru halisi kupitia tukio la imani ambalo moja itakuwa ni mshumaa maalumu mweupe utakaokuwa umetoka mlimani kwa siku 40,
Amina. Hey. Sawa. Hallelujah.
ambao utawashwa kupitia madhabahu.
Amen.
Kila mmoja atakuja kuwasha kutokea kwangu, kutokea madhabahuni, nikiwa katika vazi la kikuhani, kuhakikisha ya kwamba ufalme wa nuru unakwenda kuwaka kwenye maisha ya kwako na unazaliwa rasmi.
Hapa hapa. Amen. Oh, oh. Oh, oh. Amina. Amen.
Lakini pamoja na kuwashwa kwa mshumaa huo, bado utakabidhiwa bendera maalumu nyeupe inayowakilisha utawala wa Yesu Kristo ama ufalme wa Yesu Kristo kuzaliwa kwenye maisha ya kwako.
Oh, oh. Amina.
Unapoitika amina ndogo, manake unajiloga mwenyewe.
Amina.
Kasema nakataa kulogwa.
Nakataa kulogwa.
Piga sauti, sema na sintajiloga mwenyewe.
Na sintajiloga mwenyewe.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa na nuru halisi.
Pigie Yesu makofi ya ushindi popote pale ulipo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu kile cha Yohana 12 na mstari wa 36, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 36.
Tusome.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru,
iaminini nuru hiyo,
iaminini nuru hiyo,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili kwamba na ninyi mpate kuwa wana wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru.
Yes.
Wangapi wanataka kuwa wana wa nuru? Nyoosha mkono wako juu.
Amen.
Sema ameni na Yesu apate kukusaidia.
Amina.
Lazima tuiamini nini? Nuru.
Yes.
Lengo ni kwamba na sisi tuwe wana wa nini? Wa nuru.
Amen.
Mika 7 na mstari wa 9.
Kitabu cha Mika sura ya 7 na mstari wake wa 9.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana,
Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa mimi nimemwasi,
kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu,
hata atakaponitetea teto langu
na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru,
na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami
nami nitaiona haki yake.
nitaiona haki yake. Mwezi huu wa 12 natangaza ukaione haki yako na haki ya Yesu Kristo aliyeitafuta pale msalabani.
Amen. Yes.
Ndio kwa maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mutazidishiwa.
Yes. Hey. Ndio. Yote. Ndio. Amina, amina, amina.
Amina kidogo haina mahali inakupeleka.
Amina.
Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wa 47 na Waefeso sura ya 5 na mstari wa 8.
Kitabu cha Matendo, Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 47.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana,
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
nimekuweka uwe nuru ya mataifa,
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa,
upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
ili kwamba upate kuwa wokovu hata mwisho wa nini? Wa dunia.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Yesu Kristo anapotupa nafasi ya kwenda mwezi kutumikia miezi 12 ya mwaka, na hatimaye sasa tunaelekea kileleni, kwa sababu tayari tuko mwezi wa 12.
Sawa. Amen. Yes. Amen.
Ni Mungu ametuweka, na lengo la kutuweka ni ili tuwe nuru ya mataifa.
Asante. Amina.
Hadi mwisho wa nini? Mwisho wa nini?
Wa dunia.
Emburudia tena andiko hilo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 47.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana,
Ndivyo ambavyo tulivyoamriwa na Bwana mwenyewe,
nimekuweka uwe nuru ya mataifa,
ya kwamba nimekuweka wewe ili uwe nuru ya mataifa,
upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
ili upate kuwa wokovu hata mwisho wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia.
Yes.
Watu wengi hawaamini ya kwamba katika maisha yao wanawindwa na roho za mauti usiku na mchana.
Amen. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli.
Toka ukiwa mimbani unatafutwa.
Amen.
Umezaliwa unatafutwa.
Yes.
Unakuwa unatafutwa.
Ndio.
Umefika umri uliofika bado unawindwa.
Bado.
Zipo nguvu za shujaa anaitwa Yesu Kristo.
Oh!
Ndizo zinakuweka ndizo zinakulinda, na lengo ni kwamba wewe usife.
Wewe. Yes.
Na mimi nataka nikwambie, hujajiweka, umewekwa, na kama hakuna mtu aliyekuweka, hakuna atakayefanikiwa kukuondoa.
Oho. Amen. Yes.
Kama hakuna mtu aliyekuweka
Ndio.
kuwa hai mpaka leo, basi hakuna atakayeweza kukuondoa.
Yes. Amina.
Ni Mungu amekuweka.
Asante Bwana Yesu.
Ni wangapi hawajafikia majira kama haya?
Ni wengi.
Waliuanza mwaka huu kama wewe, leo kimetokea cha kutokea, hawapo.
Ni kweli.
Na katika vipindi vigumu vya Tanzania ni pamoja na kipindi hiki cha mwaka 2025 ambacho yametokea matukio mengi.
Hawapo. Yes. Sawa. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi na Yesu akusaidie. Na matukio hayo Yesu alituambia kwamba yako mambo makubwa yatatokea.
Amina. Ndio. Oh yes.
Tuanze kujiandaa na kujipanga.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na tunashukuru watu wote ambao walifanya jitihada za usiku na mchana kuomba pamoja na sisi, na hata leo tuko salama.
Amina. Ho ho. Yes.
Na nataka nikueleze, ni bado siku chache tu tuweze kumaliza mwaka huu, lakini hizo siku chache kuna watu wengi hawawezi kuvuka.
Amen. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Leo ni tarehe ngapi?
16.
Tarehe 16.
Yes.
Manake tumebakia na siku ngapi kwenda Christmas? Siku ngapi? Siku 9, sio?
Kabisa kabisa.
Ni siku 9.
Amen.
Hizo siku 9 kuiona Christmas, kusanyiko la wapakwa mafuta, kuna watu hawawezi kuona.
Sawa. Amen. Yes. Yes. Yes.
Kuna watu hawawezi kuvuka. Ni nyingi mno hizo siku.
Kabisa kabisa. Yes. Yes.
Ndio kwa maana Mungu ametupa nafasi ya kuingia katika maombi ya kufunga, ili kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwa namna ya kawaida, kwa kufunga na kuomba yatawezekana.
Amen. Yote. Yes. Yes. Amen.
Shetani atashangaa, chenga umempiga pigaje pale alipokuwa ameweka, amefunga geti, ameweka ukuta, umepitia wapi?
Oho. Ndio. Ndio.
Hata jua atashangaa uko ng'ambo ya pili, unapepea.
Bye bye.
Na ukishavuka Krismasi na mwaka mpya umevuka.
Ehe. Tangazo. Yes.
Kama ni sawa, si useme sawa sawa ya radi kabisa.
Sawa sawa.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Embu kanyage chini na useme hata inuka tena.
Hatoinuka tena.
Mambo ni mengi, makubwa, magumu na mazito,
Kabisa kabisa kabisa.
lakini kwa wale ambao ni wana wa nuru, ambao ni wabeba maono ya tai mweupe, wale wana wa nuru ambao ni wasaidizi wa maono ya tai mweupe, watavuka salama.
Sawa. Wapo hapa. Oho. Yes. Sawa. Tangazo.
Ndio kwa maana Mungu alituagiza ya kwamba mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na sadaka maalum ya kila mwanangomeni, sadaka ya Isaka, sadaka ya kuvuka kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Yes. Amen. Amen. Amina. Tupo tayari. Tupo tayari. Yes. Yes.
Usizarau maelekezo haya.
Amina.
Na kwa sababu hiyo wale wote ambao watakaoshiriki katika mkesha huu na watakaokabidhiwa vifaa hivi ni wale wote ambao waliokamilisha sadaka ya Isaka.
Wote. Sawa. Amen. Amina.
Hapo makofi lazima yanakuwa machache.
Hapo.
Naongea hivi kwa ujasiri kwa sababu nina uhakika na Mungu wangu ambaye ninayemtegemea, ninayemwomba, ninayemtumikia.
Amen.
Amenihakikishia hakuna mwanangomeni hata mmoja ambaye hata Atakwama kulipa hiyo sadaka. Kila mtu njia zake zinafunguka.
Wewe, yes.
Kila mtu mambo yake yatafanyiwa wepesi.
Pokea.
Mwisho wa mwaka huu.
Amina.
Hujawahi kuishika hiyo sadaka, utaishika sasa nayo utamtoa Isaka wako. Na nataka nikuhakikishie katika mlima wa Bwana inapatikana.
Amen. Ndio. Amen.
Jehova Jire, katika mlima wa Bwana inapatikana.
Ndio. Yes.
Bwana ametoa na sisi tunatoa.
Ndio. Amen.
Manake tutakapomtoa Isaka na Mungu atamwachia mwana kondoo, ataachia sadaka yake kwenye maisha yetu ya kutuvusha kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Sawa. Aya. Amen. Tutavuka.
Watu wale waliotembea katika giza la uvuli wa mauti hivi sasa wameiona nuru kuu.
Ndio. Wote. Pokea. Yes.
Sema amina na Yesu akusaidie.
Amina.
Kuiona nuru ni kuona fursa ambayo Mungu anaitangaza, ni kuona njia ambayo unaweza ukapenya mahali wengine hawawezi kupenya.
Yes. Amina. Ndio. Yes. Oho.
Ndio maana halisi ya nuru halisi.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu kanyaga na useme hainuki tena.
Hainuki tena.
Efeso sura ya 5 na mstari wa 8.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Zamani ninyi nyote mlikuwa giza,
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Aha.
Oh, oh.
Zamani ninyi nyote mlitawaliwa na giza la mizimu, mlitawaliwa na giza la miungu, mlitawaliwa na giza la mashetani, mlitawaliwa na nguvu za giza.
Hey. Ndio. Yes. Giza. Giza. Ndio.
Lakini sasa sio kwamba mmeiona nuru tu, mmekuwa nuru, mmekuwa nuru, mmekuwa nuru.
Sasa oho. Aya. Wapo hapa. Hapa.
Ruka juu, sema nyota yangu na ing'ae.
Nyota yangu na ing'ae.
Utakuwa nuru mwisho wa mwaka huu.
Pokea.
Wale wote walio kwenye giza la familia wataumbuliwa.
Wote.
Ruka juu, sema wafichuliwe kwa damu ya nani?
Wafichuliwe Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa la Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa na nuru halisi.
Kwa jina la nani? Pigie Yesu makofi ya juu zaidi.
Haleluya.
Tesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5 tusome.
Kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 5.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
na wana wa mchana, Sisi si wa usiku, wala wa giza.
Sisi sio wa usiku wala wa giza.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Hebu piga sauti sema nakataa giza la kuzimu.
Nakataa giza la kuzimu.
Sema nakataa kuwa mwana wa giza.
Nakataa kuwa mwana wa giza.
Sema mimi ni mwana wa nuru na Yesu unisaidie.
Mimi ni mwana wa nuru, na Yesu unisaidie.
Pigie sasa Yesu makofi ambayo ni ya kutosha.
Haleluya.
Kitabu kile cha Mika sura ya 7 na mstari wa 8.
Kitabu cha Mika sura ya 7 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Usifurahi juu yangu e adui yangu.
Usifurahie juu yangu ewe adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo mimi nitasimama tena.
Nikaapo gizani
Nikaapo gizani
Bwana atakuwa nuru kwangu.
Bwana Mungu mwenyewe atakuwa nuru kwangu.
Kwangu. Yes.
Hii ni tahadhari kwa maadui zako, watesi na wataabishaji wa maisha yako, ambao ni wana wa giza.
Oh, oh. Tahadhari Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ya kwamba furaha walionayo ni ya kitambo kidogo tu, kwa sababu ni kama tumeanguka kiuchumi, ni kama tumeanguka kwenye biashara, ni kama tumeanguka kwenye ndoa, ni kama tumeanguka kwenye maisha, ni kama tumeanguka kwa mambo mengi, lakini tutasimama tena na Yesu Kristo, Mungu mkuu na nuru halisi, hatakubali tubakie gizani, atakuwa nuru yetu.
Yes. Kumbe. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ni kama. Ni kama. Hey. Tena. Yesu Oho.
Nguvu za giza wanazozitumia kupambana na sisi usiku na mchana, tumewapa muda mchache, furaha yao itageuka kuwa kilio.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Hey. Igeuke.
Kicheko chao kitageuka kuwa msiba.
Amen.
Wangapi wako tayari kugeuza kilio cha watesi?
Tupo tayari tukigeuze.
Wangapi wako tayari kugeuza msiba kwa maadui?
Tupo tayari hapa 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 hapa.
Kicheko wanachocheka wakidhani kupitia nguvu zao za giza wamekuweza, wamekushinda.
Ehe. Yes. Ndio. Hey.
Natoa tangazo kwamba Yesu Kristo kufumba na kufumbua, ufalme wa nuru unakwenda kuzaliwa.
Tangazo. Ghafla.
Na ukishazaliwa ufalme wa nuru, giza litatoroka lenyewe, nguvu za giza zitakimbia zenyewe, mamlaka za giza zitatoroka zenyewe, misingi ya giza itatoweka yenyewe na itakuachia.
Ehe. Tayari, tayari. Kimbia, achia. Toroka, achia. Ndio.
Ruka juu, sema imeshakuwa.
Imekwisha kuwa.
Tunao watu wanatia huruma, ukiwatazama ni kama wamekata tamaa, ni kama wamevunjika moyo.
Hey. Yes. Kabisa kabisa. Ni kama
Kwa nini? Ndoto ni mbaya, hali ni mbaya, kila eneo mazingira ni mabaya.
Yes. Mabaya.
Wakiangalia kushoto na kulia waoni tumaini, wakiangalia mbele na nyuma kote kunafanana, hawaoni walikotoka na wala hawajui wanakokwenda.
Ndio. Ni kweli. Eh. Ndiyo Bwana.
Kwa nini? Kwa sababu wameangukia gizani.
Gizani.
Nataka nikwambie, hata kama umesikia kicheko cha maadui, waambie wasifurahi, watamkie, fungua kinywa, sema usifurahi.
Ndio. Usifurahi.
Hey, adui yangu, piga sauti, sema niangukapo mimi nitasimama tena.
Adui yangu. Niangukapo mimi tena.
Daudi anasema mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Eh. Ndiyo. Yesu. Amen.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Yeye alisukumwa ili aanguke, na baada ya kuanguka Bwana akamsaidia akasimama tena.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Nataka nikuhakikishie, popote pale ambapo unadhani umeanguka, bado Mungu yuko upande wako na safari inaendelea.
Yes. Amen. Amina.
Ruka juu, sema imeshatokea tayari.
Imeshatokea tayari.
Na usijihukumu kwamba ulikoangukia. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Angalia jinsi utakavyosimama, uendelee na safari.
Yes.
Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Katikati ya bonde la uvuli wa mauti utanyanyuka tena.
Ndiyo. Amina.
Mungu wa tena kuinue tena.
Haya, chapa makofi tena. Yes.
Turudie pale Mika 7 na mstari wa 6 pale.
Kitabu cha Mika sura ya 7.
Ndiyo.
Ninarudi pale sura ya 7 na mstari wake wa 8.
Sura ya 7 mstari wa 6.
Narudi kwa jina lake Bwana Yesu.
Ehe.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye,
Kwa maana mwana humwaibisha baba yake, na binti Ehe.
binti na binti huondoka ashindana na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyavyaye.
Ndiyo. Ehe. Eh. Oho.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Ehe. Oho.
Yes. Yes.
Baada ya kuwatangazia maadui zako kwamba wasiendelee kufurahi, kwa sababu Yesu alisema heri yake anayelia sasa, kwa maana yake baadaye atacheka na kuenjoy, atafurahia maisha.
Ndio. Sawa. Anayeri. Amen. Yes.
Ole wake anayecheka sasa hivi, kwa maana
Ole.